Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na stori zote za burudani. Imekuwa ni jambo la kawaida sana kwa warembo wa Bongo kuhusishwa kudate na wanaume wengi tofauti tofauti. Yes, bana, right now tunafahamu kwamba Nandy ni mke halali kabisa wa Billnass. Sasa basi, mimi leo nimekuandalia listi ya mastaa waliowahi kudate na Nandy, mastaa 10 ambao waliwahi kudate na Nandy bana. Listi hii haina lengo lolote lile la kuchokonoa ndoa ya mtu wala kumchafua mtu, hapana bwana, ila ni katika hali tu ya kuburudishana, au sio? Yao bana, mimi naitwa Charles Skills, haya ni mastori ya Bongo. Please subscribe kama bado hujafanya hivyo ili usiwe unapitwa na stori zote za burudani. Tudondoke katika listi yetu na tuanze na namba 1. Okay, then tunashuka mpaka namba 10. Okay, bana, namba 1 ni Billnenga, Billnass mwenyewe. In case ulikuwa ufahamu, basi Billnass ni moja kati ya wanaume ambao walidate na Nandy kipindi ndio kwanza anaupatapata ustaa. Yaani kipindi hicho ndo kwanza Nandy bado Tanzania yenyewe haijamfahamu vizuri, Billnenga alisha date naye. Umeona eh? So baadaye penzi lilikuja likavunjika. And right now unavyoona wameoana hivi, hii ni mara ya pili bwana. Noma sana. Ndio maana unaambiwa sometimes mapenzi ni kama safari tu, kuna milima na mabonde. So walipoachana kila mtu akapata mwingine na nini. So baada ya kuachana Nandy pia akapitia kwenye mikono ya wanaume wengi sana ambao nitakupa listi yao wote, wapo 10 hapa. Na Billnass pia naye akapitia kwenye mahusiano mengine and right now ni wanandoa. Wa pili ni Ruge Mutahaba, marehemu huyu bwana. Okay, so marehemu Ruge bwana, huyu ndo anayetajwa kuwa alimtoa Nandy kimuziki, na kubwa zaidi linalozungumzwa ni Nandy aliahidiwa ndoa, na nadhani hii wengi itakuwa tunafahamu. Kwa wale ambao tunafuatilia stori za burudani, basi hili tutakuwa tunalijua bwana. Penzi la Nandy na marehemu Ruge lilikuwa ni la moto sana, na hata mipango ya ndoa yao ilikuwa imeanikwa, iko wazi kabisa. Karibia kila mtu alikuwa anafahamu kwamba Nandy pale ameahidiwa ndoa, haikuwa siri kivile. Yeah, so mambo ndo iko hivyo. Na watatu ni Lomodo. Lomodo bana, huyu ndo ambaye alimpokea Billnass. Yaani baada ya Nandy kuachana na Billnass, akaja akadondokea kwa Lomodo. Walifatana kwenye kila interview, yani walikuwa kama vile mkia. Kila Nandy anapokwenda, Lomodo huyu hapa. Baada ya uchunguzi wa kina kufanyika, ikagundulika bana Lomodo anatoka na Nandy, by that time akiwa ameachana na Billnenga. Na wanne ni Ice Boy. Ice Boy huyu na Nandy bana, penzi lao halikudumu. Ni penzi ambalo lilichukua muda mfupi sana, lakini baada ya kumalizana mambo yao na nini, basi ikawa kila mtu afate 50 zake, na mpaka right now Ice Boy na Nandy hakuna jambo tena. Na watano ni Dogo Janja. Yes, Dogo Janja na Nandy japo hawakuwa na mapenzi yale ya uhalisia, lakini tu walikwisha date na wakalala wote, na ilikuwa ni hotelini katika tamasha la Fiesta mwaka 2018. So Dogo Janja bwana na Nandy pia walishawahi kuwa wapenzi. Wakati huo ikumbukwe kwamba Dogo Janja alikuwa ni mpenzi wa Irene Uwoya, ila nao pia walitemanaga bwana eh? Yeah. So Janjaro anatukamilishia idadi ya wanaume watano waliowahi kupita na Nandy. Okay, wa sita ni B Dozen. B Dozen alikuwa anafahamu kabisa kwamba Nandy ni shemeji yake kwa bosi wake, yani marehemu Ruge. By that time B Dozen alikuwa anafanya kazi pale Clouds Media. So baada ya marehemu Ruge kutangulia mbele za haki, basi B Dozen naye akabadili urafiki wake na Nandy. So by that time B Dozen na Nandy walikuwa ni washikaji wa karibu sana, lakini baada ya Ruge kufariki dunia, basi B Dozen naye pia akadate na Nandy na ametufikishia idadi ya wanaume 6, na wa saba ni Aslay.
Aslay huyu naye alilala na Nandy katika tour, walikuwa wanasindikizana kwa kila interviews pia, na penzi lao likawa liko wazi kabisa yao. So walikutana kwenye tour huko za masuala yao ya kimuziki, then wakadate bana, wakalala pamoja na nini na vitu vingine vikaendelea. Kesho yake kurasa za udaku na magazeti mbalimbali yakawa yamecover story hiyo, ikawa ni noma. Na wanane ni Diamond Platnumz. Diamond na Nandy walikutana Dubai kwenye show, na penzi hili pia lilishastukiwa na watu wengi sana baada ya video yao kusambaa katika platform mbalimbali za udaku. So story ya Diamond kudate na Nandy hii si tetesi bana, hii ni halisia kabisa, ambaye anatufikishia idadi ya wanaume 8 ambao wamewahi kudate na Nandy. So Chibu D kama unavyomfahamu huwa ni mwanaume ambaye hawezi kuvumilia kabisa kumuona binti mrembo anajisogeza kwake, anamshobokea yani. Chibu amekuwa akihusishwa mpaka kula ma video vixen na nini, hata yule video vixen wake wa Jeje, huyu ndo video vixen ambaye kuna vithibitisho kabisa kwamba Diamond Platnumz amewahi kudate naye. Noma sana. Wa tisa ni Rich Mavoko. Rich Mavoko pia huyu naye walikutana na Nandy katika tamasha la Tigo Fiesta, then wakadate huko bana. So Rich Mavoko pia na Nandy penzi lao halikuwa na time ndefu wala nini. Walipodate huko katika Matigo Fiesta na nini, basi baadaye wakapigana chini. Yeah, so Rich Mavoko ni mwanaume wa 9 kudate na Nandy. Na wa 10 ni Willy Paul. Willy Paul bana tunamfahamu. Huyu ni msanii maarufu sana East Africa hapa. Na huyu alidate na Nandy kabla ya kushuti video ya Hallelujah, kwa sababu walianza kwanza kwa kutongozana. I mean baada ya kushuti video ya Hallelujah, kwa sababu kabla walianza kwa kutongozana. Yaani walikuwa wakichat message za mapenzi kabisa, ambazo message hizo zilivuja na zikatufikia bana wafuatiliaji wa mastori ya udaku. So baada ya kushoot, mambo yalivyofuatiliwa vizuri na uchunguzi wa kina, ikagundulika kwamba bana Nandy baada ya kushoot na Willy Paul ngoma ya Hallelujah wakaenda kulala wote bana. So Willy Paul naye pia ameingia kwenye listi ya wanaume 10 ambao wamewahi kupita na Nandy hapo, tukimjumuisha pia na Billnass ambaye right now ndo mume wake wa ndoa, na tunafahamu wameshabarikiwa kupata mtoto mmoja ambaye tunasubiri tu jina lake litajwe, si ndio? Bwana. So bana, hii mimi nakukumbusha tena, hailengi kumchafua wala hailengi kuchonganisha, no, ila tu ni katika hali ya kiburudani bana, na kujuzana mastori mbalimbali kuwahusu wasanii wetu, si ndio? Okay, na vitu kama hivi huwezi ukavipata popote zaidi ya hapa. That's why mimi nakusii subscribe channel hii right now kama bado hujafanya hivyo, ili usiwe unapitwa na mastori yote ya burudani. Jina langu naitwa Charles Skills. Bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa kila tunapo upload video mpya. Kumbuka huwa tuna upload breaking news zote, interviews na wasanii, short films pamoja na mastori yote yanayohusiana na burudani, bila kusahau top 10 kama hizi.